Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus papam eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Iosephum, Sanctae Romanae Ecclesiae Cardinalem Ratzinger, qui sibi nomen imposuit Benedicti XVI.
Cari fratelli e sorelle, dopo il grande Papa Giovanni Paolo II, i signori cardinali hanno eletto me, un semplice, umile lavoratore nella vigna del Signore. Mi consola il fatto che il Signore sa agire anche con strumenti insufficienti.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani katika kipindi cha maombolezo na hatimaye mazishi ya mwamini wanapenda kukazia zaidi kuhusu pumziko la milele katika amani ya Kristo Yesu, kama ambavyo Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 anavyoonyeshwa akiwa amelala mbele ya altari ya kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Mama Kanisa anawahimiza waamini kutafakari juu ya umuhimu wa kushiriki katika fumbo la Pasaka na hatimaye waweze kuingia katika heri, maisha na uzima wa milele. Hii ni kwa sababu maana ya Kikristo ya kifo imefunuliwa katika mwanga wa fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo, ambaye ndani yake mna tumaini la Wakristo. Mkristo anayekufa katika Kristo huacha mwili ili kwenda kukaa pamoja na Mwenyezi Mungu milele yote. Kwa Mkristo, siku ya kifo huanzisha mwishoni mwa maisha yake ya kisakramenti utimilifu wa kuzaliwa kwake upya kulikoanzishwa na sakramenti ya ubatizo, kufanana kamili na sura ya mwana kulikotolewa kwa mpako wa Roho Mtakatifu na ushirika katika karamu ya ufalme uliotangulizwa katika Ekaristi, hata kama ana lazima bado kutakaswa zaidi ili kuvikwa vazi la harusi. Baba Mtakatifu Francisco anawahamasisha waamini kulitafakari fumbo la kifo kama sehemu ya matumaini ya Kikristo, kwani Kristo Yesu mwenyewe anasema ndiye ufufuo na uzima, na kwamba yeyote anayemwamini ajapo kufa atakuwa anaishi, na kwamba heri yao wale wote wanaokufa katika Kristo Yesu. Matumaini ya Kikristo yawasaidie waamini kukabiliana na fumbo la kifo kwa imani na matumaini, na kwamba hata ustaarabu wa watu wa kale umepitia katika fumbo hili, na kwa hakika ibada ya kifo ni sehemu ya vinasaba vya maisha ya mwanadamu. Mama Kanisa anawaombea waamini marehemu ili watakaswe, ikiwa wanahitaji kutakaswa, kabla ya kupokelewa mbinguni, wakae na watakatifu wakati miili yao inapobaki ardhini ikingojea kurudi kwa Kristo Yesu, ufufuko wa wafu na uzima wa maisha ya milele. Ndiyo maana Mama Kanisa anatolea sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaombea marehemu. Pia Mama Kanisa anasali na kuwaombea marehemu kusudi wapate msaada wa maisha ya kiroho, na waamini wanaokuwa bado hai wapate matumaini ya maisha na uzima ujao huko mbinguni. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco Alhamisi tarehe 5 Januari 2023 kuanzia saa 3:30 asubuhi kwa saa za Ulaya anaongoza ibada misa takatifu kwa ajili ya mazishi ya Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, na baadaye sala ya mwisho na ibada ya buriani na mazishi kufanyika kwenye makaburi yaliyoko chini ya kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Ibada hii ya misa takatifu inahudhuriwa rasmi na ujumbe kutoka Italia, Ujerumani na makanisa ya Kikristo, bila kusahau umati mkubwa wa watu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Mwili wa Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 utatolewa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani saa 2 na dakika 45 kwa saa za Ulaya na kuwekwa kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro tayari kwa ibada ya misa takatifu. Wakati wote huo waamini watakuwa wanasali rozari takatifu. Baba Mtakatifu Francisco anasema Bikira Maria ni mtakatifu kuliko watakatifu wote, ni kimbilio la waamini katika ulinzi na tunza ya kimama, anawafundisha na kuwasindikiza waamini katika utakatifu wa maisha, anawalinda bila kuwahukumu, anawafariji, kuwaombea na kuwatakatifuza kwa uwepo wake mwanana. Changamoto na mwaliko kwa waamini kumkimbilia katika sala, lakini zaidi kwa njia ya tafakari ya rozari takatifu. Baba Mtakatifu Francisco anasema rozari takatifu ni muhtasari wa ufunuo wa upendo na huruma ya Mungu katika maisha ya mwanadamu.
Ni njia mwafaka kabisa ya kutafakari maisha na utume wa Kristo Yesu ili kumfahamu, kumpenda, kumfuasa na kumtumikia kwa njia ya upendo kwa Mungu na jirani wenye shida pamoja na mahangaiko mbalimbali wanaokumbukwa katika sala ya Rozari Takatifu. Waamini wanahamasishwa kuendelea kusali Rozari Takatifu, muhtasari wa historia nzima ya kazi ya ukombozi, maisha na utume wa Kristo Yesu, hasa wakati huu Mama Kanisa anapomsindikiza Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 kwenye usingizi wa amani. Katika ibada hii ya misa takatifu, Baba Mtakatifu anaadhimisha ibada ya misa takatifu na kutoa mahubiri huku akiwa ameambatana na Kardinali Giovanni Battista Re, dekano wa baraza la makardinali. Mara baada ya misa takatifu na sala ya mwisho pamoja na ibada ya buriani, jeneza la mbao la mwili wa Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 utakaokuwa umetumbukizwa kwenye sanduku la chuma likiwa limepigwa mihuri ya wahudumu wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, chumba cha kitume, nyumba ya kipapa na ofisi ya liturujia za kipapa, na kufungwa, litapelekwa kwenye makaburi yaliyoko chini ya kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani kupitia kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Maziko kama kawaida yanafanyika kwa faragha. Hayati Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 hatazikwa na fimbo ya kiaskofu, na badala yake ndani ya sanduku kutakuwemo sarafu za wakati wa uongozi wake, waraka unaosimulia kwa ufupi uongozi wake pamoja na palio takatifu. Nam, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea yale yanayojiri katika ibada ya misa takatifu kwa ajili ya mazishi ya Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, sala ya mwisho na ibada ya buriani ni mtoto wa mkulima, marehemu mtarajiwa Padri Richard Mjigwa.
Nifunike vema na hilo jembe lako, nalitangatanga katika ulimwengu. Basi leo kiburi kimekwisha, kumbe dunia hii ni mti mkavu. Nyumba yangu leo ni shimo udongoni, hakuna mlango, hakuna madirisha, kitanda changu na blanketi langu ni udongo mzito wanielemea.
Cheo kikubwa daraja si sifa, matendo mema ya kufaa kwangu yataufungua mlango wa mbinguni. Ole wangu mimi nilifanya ujinga, kwa kuambatana na watu wa dunia. Ona, ona leo wote wameniacha, hasa watu wale niliowapenda. Unaponiona jiwazie mwenyewe, kufa siku moja kwa wote ni lazima, japo sultani, japo ni mtumwa, Mungu atamwita ikiwa saa yake.